Ya heshima. Aba mimi pale bwana wanakuwa kama mimi nataka kujulikana, wanataka wanijue mimi nani, wanijue mimi nani. Sawa, hawatambui kipawa changu, hawatambui huduma yangu, mimi namenyeka, hawanitambui, nataka kujulikana. Wataka kujulikana na nani? Kwa hiyo akifanya pale, kwa hiyo inaonekana ni kazi ya Mungu, lakini yuko pale kwa maslahi. Maslahi yamekufanya kuwa ulegevu. Ni mwongo, sio kweli. Moyo wako umejaa ulegevu, moyo wako haujakaa kwenye kusudi la Mungu, moyo wako una makusudi mengine. Huo ndio ulegevu. Ndio maana laana inakuja chap. Ni ulegevu, sio ulegevu, ni laana inakuja chap. Maana sio moyo wake umetaka, isipokuwa kuna mambo yameshawishi moyo wake kufanya. Hello? Hakupokea utume wake mimi, amepokea zile fedha. Mtu mmoja akaambiwa, akaenda kuomba kwa Bwana, Baba, na nani mtu huyu amekuja ndiye ni kalani, mnajua Bala, mna Bala sio? Ni kalani watu hawa. Akaambia Bwana, umekuja ni mlaki kwa leo Israeli, ngoja nikamwombe Mungu. Kaenda omba Mungu. Bwana akamwambia usiende, sawa kulani hawa watu hawalaniwagi, watu wangu hao unakwenda kulani, umekuja kukodiwa kwa sababu ya kipawa cha kulani, usiende. Akaambia du, jamani, Mungu amesema hiyo kesi. Akaja akawaambia ukweli, Mungu amekataa, kwa hiyo acheni hawa watu. Lakini baadaye wakamuonyesha burungutu la hela. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Alo, uchangamke. Hii ni elimu na kufundisha mimi, na ya kwako itakusaidia. Ukiwa na ulegevu kwenye akili zako, hiyo ni kesi nyingine, uchawi huo kwenye akili yako. Halo? Wakamwambia mfalme asema kwamba atakaye walani hawa watu atapewa burungutu la hela, atapewa fedha nini. Sasa hapa akaingwa na nini sasa? Shauri la Bwana ameliacha, sasa ni tamaa yake mwenyewe, sio? Alishaomba akapata majibu, si ni kweli? Si ni kweli? Amekuja huko akaonyesha burungutu la pesa, Bwana, ahadi ikawa kubwa kubwa. Sasa anasema ngoja nikaombe Mungu tena. Sasa anaenda kuomba Mungu kwa force ipi? Kwa pressure ipi? Pesa. Ndio majibu ulikuwa nayo tayari kwamba sio shauri langu kufanya hivyo, lakini wewe pesa imekupress, imekusukuma kuja kuomba tena. Kwa hiyo maombi yako haya sio maombi ya moyo wako, hii ni pesa hapo inayoonekana kuomba hapo. Au kwa hiyo Mungu ana nia ya maombi yako, nia yako ni ile niliahidiwa haka. Aisee, umejidanganya mwenyewe. Bwana akaambia sasa sikiliza, nenda. Si ndio matako ya moyo wako bwana? Si ndio shauku yako? Si ndio kichwa? Sasa hivi kimejaa ndani yako ni pesa, kachukua hizo hela. Nao nenda. Ila najua moyo wako unataka pesa, ila nitakalo kuambia ufanye hilo. Sawa? Sasa wewe nitakufundisha kivitendo njiani. Baada ya kuja hapa, baada ya kulani ili apate pesa, neno linabadilika. Aibariki watu hawa, ambia sasa utajua mimi nani. Twende kazini. Baada ya hapo alitimliwa bila kupata bulungutu la hela. Ambia una adabu nyumbani. Hello? Hello? Nilikuita uwalani, wewe watu hao uwalani, unabariki tu. Mara zote naambia sikiliza bwana. Hii ni kwa hiyo kiburungutu cha pesa kutoka ndani yake. Nilikwambia usiende na hawa watu. Sasa kwa kuwa umeamua kwenda, nitakushughulikia. Hapa inashughulikiwa kitu kingine cha ajabu hapa. Nia ni pesa. Na alaniwe mtu kama huyo. Halo? Nia ya kutumika kwake ni pesa. Lazima uangalie vizuri. Haleluya. Weka bidii katika shauri la Mungu, si mambo mengine. Halo? Jambo neno la nne ni false. False maana yake ni uongo. Na treasury udanganyifu, taka faida. False ni uongo. Hapa ni wenye kupinga. Katika maana uongo huu ni katika maana ya kuficha ukweli. Unanisikia? Unafundisha kama hivi ndio, lakini na kuficha ukweli. Hapo laana iwe juu. Hello? Yaonekana kama anafanya kazi ya Mungu kama mchungaji, lakini na kuficha ukweli. Alaaniwe anayefanya kazi ya Bwana kwa ulegevu. Huo ni ulegevu. Unaficha ukweli.
Sasa hapa ndio unakuta kuna kundi kubwa tunakwenda kwa kidini dini tu, Dini yetu nzuri sana, njoni kwa dini hii, huku na Yesu, tunaanza kusifia dini, tunaficha ukweli. Hatuambii watu ukweli. Neno la Mungu ni kweli. Kwa hiyo ni ulegevu kwamba nimekutuma lakini umekuwa mlegevu kwenye kusema ukweli. Labda unaogopa watu, unaogopa atasemaje, unaogopa wewe itakuwaje, unaogopa umbo lake, unaogopa nafasi yake, unaogopa cheo chake, unaogopa kile. Kwa hiyo unakuja hapo unajaribu kuongea ongea vitu ambavyo vimekaka vya kiwo, yani nafikiri maneno ninachozungumza sio? Huu ni uongo, false. Tutakuja hapa mitume wa uongo, ndio. Hello? Manabii wa uongo wanakaa kwenye kona hiyo hapo. Hawasemi ukweli. Hawaambii, wanaonekana kama neno la Mungu lakini ni wahubiri lakini hawasemi ukweli, hawaambii ukweli, hawafundishi ukweli. Wangeleta vitu vya uongo uongo, Mungu amesema, kumbe ni hila tu ili ushawishi akili ya mtu. Yeah. Bwana amenifunulia uongo tu ili kwamba ushawishi akili ya mtu, kweli nimefunulia, funulia, ufunue, unabii nini? Ili kuteka akili ya mtu. Uongo. Huyu ulegevu kwamba hujasimama kwenye shauri langu. Hii ni aina nyingine ya uongo. Tuko pamoja? So tunapoingia kwenye kazi ya Mungu, hello, lazima tuwe wa kweli, kusionekane ulegevu wowote. Kazi hii tungepimwa sana. Msukumo wako nini? Unafanyeje? Basi weka bidii ya kutosha, kwa kweli ni agizo la Bwana. Simama kwenye agizo la Bwana sawasawa, na mkono wako usiwe mlegevu kwenye kufanya. Akili zako sio legevu kufanya, sio kwa faida, kwa maslahi. Hello? Namba 3, 4, 3, Guile. Neno guile, guile, G-U-I-L-E, guile. Nao ni aina ya uongo ambao hii ni bila ya uangalifu, bila ya umakini. Unafanya kazi bila ya umakini. Hello? Hii ni aina ya tatu ya uongo mbele za Mungu na ulegevu. Aina ya tatu ya uongo katika eneo la ulegevu, guile. Anafanya kazi si kwa umakini, si kwa uangalifu. Mara nyingi nawaambia kila kitu kiende vizuri. Mara nyingi nawaambia kila kitu kiende vizuri sana. Kila mmoja kwenye eneo lake kwa uangalifu na kwa ubora. Sio tu bora kufanya. Hapa sio hivyo. Hello? Hey, hey. Hapa sio. Tungeifanya kazi ya Bwana kwa ubora na kwa uangalifu. Sasa tatizo hili mara nyingi unaweza kulikuta mahali pengi. Watu hawako makini na kazi ya Bwana eti? Ha? Hey, hey. Oh. Wako tayari kuairisha kazi ya Bwana ila mambo yao wasiairishe. Wako tayari kuwa na sababu nyingi. Wanaweza wakaweka umakini zaidi. Miaka karibu nilikuwa nikigombana sana mambo ya michango michango hiyo. Kiambia kuna kuchangia sijui Sijui sherehe gani, 100,000, 100,000 utaitoa tu. Lakini unaambia Bwana kuna kazi ya ujenzi wa nyumba ya Bwana na hivi, naambia mchungaji hasa hivi sio nzuri, kuna kashilingi 10,000 tu aka kila toa toa ndugu ulicho nacho, marufuku. Wasema unajua mambo ya kijamii. Kazi ya Mungu sio kazi ya kijamii. Kaa na watu vizuri. Umeelewa huko? Halo? Nyie watu mwambiwe ukweli. Tuambiwe ukweli. Halo? Tuambiwe. Nikawaambia sikilizeni, nikaambia sikiliza sasa hivi nisisikie cha mchango wa harusi. Kazi kwanza. Kazi. Shetani huna adabu, unaiba hela huko kirahisi. Hapa kwanza. Sio uende kwenye kibarua kwa ajili ya kuchangia harusi, halafu kwa Mungu sina. Nenda kwenye kibarua kwa ajili ya kazi ya Bwana. Haleluya. Unakwenda kopa, unaingia mdeni mkubwa kwa ajili ya kwenda kula sahani moja ya na kuku na ubwabwa, wakati ubwabwa unaoimba 200,000 kwa ajili ya sahani moja ya ubwabwa. Ha? Unaacha kumtumikia Bwana kwa bidii nyingi. Nyie watu vipi lakini? Mbona mnapoteza? Hamuoni kama mnapoteza? Hey. Okay. Mambo haya yangetaka umakini. Watu hawawezi kuweka umakini kwenye jamani, nazoea kuhusu umakini. Gael. Na alaaniwe mtu asiye makini kwenye kazi ya Bwana. Sasa ndio maana yake. Na alaaniwe mtu afanyie kazi ya Bwana pasipo umakini na uangalifu. Hiyo ndio rem me yao. Deceitful. Hayuko makini kwenye kazi ya Bwana, atafanya kazi ya Bwana ovyo ovyo. Kuna mchango atakaa hapo, hivi leo kumbe ndio hivi, kumbe leo, jamani nilikuwa nimesahau kabisa, kumbe leo. Yaani la, sasa nilikuwa limeniondoka kabisa. Unaona kama unaongea vizuri, vina akili mbele ya watu. Hauko makini, hauna uangalifu. Ya bora tu kazi ya Mungu imefanyika. Hapana, haifanyiki hivyo, inafanyika kwa uangalifu. Lazima kuwa uangalifu. Amen. Kazi ya Bwana inafanyika vipi? Lazima kuwa waangalifu. Tungefanya kazi ya Bwana kwa umakini, kwa vizuri na kwa ubora, tusingelipua tu mambo pale. Haleluya. Halo. Lakini leo unakuta kuna ulipuzi, watu wanalipua lipua kazi ya Bwana, wapo kama wapo, wanafanya kama wafanyi, wengine ndio wavutwe vutwe, wasukumwe sukumwe, waingie ingie. Laana inatembea. Laana inawapata wengi. Ndio maana unakuta kwamba kanisa halinukii vizuri, limekaa limechoka choka, watu wa Mungu wanajilialia nini? Lakini tunaomba Bwana, wakosi kwenye maombi, wakosi kwenye hiki, kwenye kulia, kwenye kufunga. Ndio mifungo imeongozana kweli kweli, lakini matokeo ya mifungo yao, kazi ya Bwana inafanywa kwa ulegevu. Hawako makini na ibada, hawako makini na kuabudu, hawako makini na kumtumikia Mungu wao. Wanafanya kama mambo ya, unajua kanisa kama kanisa ni kama kitu cha, yani kanisa ni, yani ni vitu ambavyo ni haviingii sana kwenye akili, yani haviingii sana, ni kuna ulegevu mwingi huku. Sema kwa jina la Yesu, baada ya kujifunza haya, ninakataa ulegevu kwa jina la Yesu. Familia hii kama Jesus Mission imetumwa ulimwenguni kote. Hello? Hizi ni kanuni za kazi yetu huko duniani. Ni mambo yanayohusu watendakazi wa hii kazi. Ninyi ndio mastaff wa kazi hii, wa kampuni hii ya injili huko duniani. Haleluya. So mnaelewa namna ya utendaji kazi, tunafanya kazi kwa umakini Bwana. Sema kwa umakini. Sema kwa umakini. Kwa umakini sana.
Sio kwa ulegevu. Akili zako, mawazo yako, fikra zako, wajibikaji wako, kila kitu kwa umakini. Hakuna kujiwekaweka nyuma, ni kujitoa kweli kweli kwenye kazi. Watu wamekaa kimya, watu wamekaa kimya hawa. Halo. Nne, idle, bila kazi, umekaa tu. Idle, deceitful meaning idle. Rem me rem e yao, ndio ile kwa ulegevu ni idle. Idle maana yake ni bila kazi. Kwa hiyo ukifanya kwa ulegevu maana yake ni kama huna kazi, yaani upo bila kazi. Nitaenda tu mwaya, nitaenda tu, sikwenda tu, nitaenda tu mwaya, sina hela hata kidogo, siwezi kwenda, hali ni mbaya. We, inapimwa hiyo, inapimwa. Tunafanya mambo nafikiri kwamba tunafanya tu au tunaongea tu. Kila unachokisema, unachokiwaza kinapimwa mbele za Bwana. Hello? Napimwa. Nikupe siri hiyo, inapimwa, napimwa. Kwa hiyo ni idle. Kwa hiyo alaaniwe yeyote asiyefanya kazi, yuko idle. Ameenda anayefanya kazi ya Bwana kama idle one, kwa ulegevu. Nafanya kazi kama hamna kazi unafanya. Kwa hiyo ni idle, huna kazi unakaa unafanya, lakini baada ya hapo hamna kazi uliyofanya. Na mimi nilifanya kazi, ripoti ya kazi hapa, bwana hapa hamna kazi. Nilikuwa bwana, nilikuwa siku tatu hapa, ambia hamna kazi, haupo kazini. Unashangaa kweli kweli eti ondoka, sikujui, huna kazi. Ambia ha ha ha, mi kabisa kwa jina lako nilikuwa nahubiri pale, ambia huna kazi, huna hata sikujui. Yaani hata kwenye kazi yangu hujaandikwa kama ni mmoja kati ya watendakazi kwenye kampuni yangu. I don't know you. Bwana nilifanya hiki na hiki, ambia sikujui kabisa tunakotokea. Na kushangaa wewe leo kwenye ofisi yangu kutaka kudai malipo yapi? Kuingia upande huu vipi? Huku ni wenye kazi tu. Wewe una kazi. Mimi nilikwambia ndio kwa ulegevu. Kwa kama idle man. Hana kazi, alikuwa amekaa tu. Hii ni maana ya ulegevu. Hello? Sema kwa jina la Yesu, sikubali hiyo hali. Kwa ukifanya kwa ulegevu, maana na alaaniwe, laana impate, maana huyu amejaribu kuingia na kuanza kuharibu kazi. Ulegevu, mtu mlegevu ni mharibifu wa kazi, ana hatia. Ndio maana laana inamhusu, ndio maana adhabu inamhusu. Tukiamua kufanya kazi, Jesus Mission, fanya kazi. Halo. Mungu amekuandaa kwa muda mrefu kwa habari ya kufanya kazi. Ni miaka umeandaliwa, najua. Kufanya kazi sio kukaa na kungoja kwenda mbinguni. Kazi, twendeni kazini. Na hapa sio ulegevu. Hello? Maana laana ingekuja kwetu, tungejitenga na haya yote tunayojifunza hapa. Fanya kazi kwa umakini, fanya kazi kwa uangalifu, weka umakini zaidi kwenye kazi ya Bwana. Amen. Taka kujua nini cha kufanya hapa, hii nifanyeje hapa. Sio nataka vipi huko kazi inaendaje? Jamani kazi inaendaje huko? Hujui inaendaje, hujawepo, hujatoa, hujafanya nini. Na jamani nawaombea tu. Maombi ya mtu aliyelaaniwa ni ya kazi gani? Utapata laana. Jamani mniombee jamani. Nawaombea. Mambo mengine ni watu wenye laana. Sasa kuombea mwenye laana au kuombea baraka atatoa wapi? Hello. Yale laana wanaweza kubariki mtu. Ila mwaka miaka inayokuja tutapata basi moja. Yaani linakaa mlangoni kabisa hapo yani. Linakaa mlangoni, ukitoa tu ngazi ya mlangoni unaingia ngazi ya basi kwa uangalizi maalum. Oh, sijui itakuwa hivyo. Mchungaji sasa bado nimesahau pampers ya mtoto, naambia iko huko. Iko huko mjini. Utapata hizo huduma zinapatikana ndani ya gari.
Halo, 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 halo. Mko salama eh? Sasa ukichoka saa hizi, juzi niliwaambia hivi, unasema Pongwe mbali sana jamani, Muheza na Pongwe mbali. Biblia inasema kwamba enendeni ulimwenguni mote. Yaani hujafika hata mbali, Pongwe tu waona mbali. Huko mbali kote utaenda kweli? Ikiwa Kididima sijui Magila waona ni mbali, tungetaka usafiri jamani, mbali kabisa kule. Hivi kuna gari kweli jamani? Kuna gari kweli? Na gari ambia miguu yako ndio matairi yenyewe. Karibu sana kwenye kazi tafadhali. Naambia mbali kabisa, hamna hata bajeti ya gari. Mtu hajatoa hata shilingi, anauliza bajeti ya usafiri. My Jesus. Watu hawa wameelewa vibaya. Ni malezi, lakini hayo sio ya hapa. Hapa hapana hicho kitu. Mshangilie Bwana Mungu aliye hai. Hapa hapana, hapana, hapana. Kwa hiyo Pongwe sio ulimwenguni kote, bado ni karibu sana. Sasa leo ukishindwa kwenda hapo, ukisema ni mbali, nikitaka twende Kigoma je? Handeni tu. Kabla ya huko utasema kule hakuna maji, kule kukame, kwanza kule kunijua vumbi sana, tutapata tabu bana. Hapa tu karibu utasema jamani mchungaji, mimi kule kazini ndio nimepangwa zamu imeanza na tunafuatiliwa kweli kweli. Nitakusikiliza kwamba unasema utaanza sababu nyingi nyingi. Wapi hapo? Handeni tu. Dunia bado. Hello? Mabado yako dunia bado hivyo. Bado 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 sana. Kwa hiyo ukianza kuchoka saa hizi, mbona bado kazi? Mwambie ndugu yako tuna bado kazi. Mwambie tuna bado ungwe. Tuna safari ndefu sana. Hata robo hatujafika bado. Tuanze hivyo. Halo halo. Ukawe na mianzo yenye, ukawe na mianzo yenye, sema mianzo yenye nguvu. Somo lako liko huko duniani saa hizi, sio kama unalifuata tunasoma huko. Rudia soma tena. Mambo ya ajabu sana pale. Hallelujah. So kazi bado. Kufanya kwa umakini, fanya kwa bidii nyingi, fanya kwa umakini, fanya kwa uangalifu. Tusipofanya kwa uangalifu, maana yake nini? Ni kazi tumeifanya kwa tusitarajie baraka kwa aliyelaaniwa, ya kwake kuiona kwake, wala yeye kumtamkia mwingine. Hawezi kuwa na maombi huyu aliyelaaniwa tena kwa kumkosea Mungu. Hawezi kuwa na maombi ya kumwombea mtu aende mahali fulani. Akikuombea anakuroga. Ambia kwa jina la Yesu, kila mchawi wa staili hii afe. Oh, sorry. Mchawi atakuwa kuishi. Hiyo roho ife. Hiyo roho ya kichawi hiyo ife. Oh jamani, naomba tu maombi yenu. Unayemwambia kuombee lazima umchunguze vizuri. Nani? Au unagana maombi tu, mpendwa niombee, amelaniwa huyo unajua. Watu hao wamekaa kimya. Anapiga chenga kazini ya yumo, sio mwangalifu kwenye kazi ya Bwana, anagoma goma, anakaa nyuma nyuma, hapendi hapendi, anachukia chukia. Huyo amezuia upanga usimwage damu, akuombee nini? Chunguza nani akuombee tafadhali. Nyie msigawane maombi kama vile karanga. Onja onja, unamwonyesha nani? Amelaniwa huyo. Sema ise. Sema ise. Hebu tuwe makini jameni. Mwambie ndugu yako tuwe makini. Unajua tunafundishwa ukweli. Ha? Be wise, uwe mwenye hekima. Jamani tuombeane, tuombeane. Nani anayeniombea? Nani anayekuombea? Ambaye kazini haendi. Mlegevu kwenye kazi. Nyie watu tuna matatizo. Hayo mambo uliyoombewa tangu ulivyotuma hiyo oda, kuna majibu yote uniambie. Nilimwambia watu waniombea wakaniombea.
Maombi ni mengi, tumegawana mengi kweli kweli. Niombee, niombee, niombee. Nani anakuombea? Anayekuombea pengine ameshalaaniwa na Mungu Baba, si ndivyo? Yeah? Na alaaniwe anayefanya kazi kwa ulegevu. Wanaoweza kuomba ni wale wanaofanya kazi ya Bwana kwa bidii nyingi. Nasema hivi, elewa vizuri, wanaoweza kuomba na wakaombea wengine na majibu yakawepo ni wale ambao wanafanya kazi kwa bidii. Hawa ndio watakuwa na majibu ya Mungu kwa watu. Kanisa kama ni mwombezi, lazima afanye kazi ya Bwana kwa bidii, sio kwa ulegevu. Huyu ndio atakuwa na majibu kwa dunia. Sema kwa jina la Yesu, majibu kwa dunia. Sema majibu kwa dunia yana watu wenye bidii katika kazi ya Bwana. Mshangilie Bwana Mungu aliye hai vizuri. Mshangilie Bwana vizuri. So idle, huyu ambaye hana kazi unampa kazi kukuombea. Anayehesabika hana kazi, ana kazi ya kunibariki. Ah, unibariki tu, njoo tuingia nyumbani mwangu unibariki. Aje nyumbani kwako kufanya nini? Kukubariki. Sawa, anakuja kukubariki. Ah? Jamani pita tu jamani, uniachie baraka. Ah, teule hawa. Kaa tu angalau kidogo, kaa tu angalau uweke baraka kidogo. Aweke baraka kidogo. Aliyelaaniwa. Wewe mwacha akae tu. Utajua matokeo yake. Halo halo. Hili jambo nakwambia ni jambo nyeti kweli kweli. Nyeti kweli kweli. Sijui kama uelewe vizuri jambo. Halo? Nani ahusike kufanya nini cha kiroho? Kama ikiwa kwa kufanya kazi ya Bwana kwa ulegevu mtu huyu amelaaniwa, na hawa ndio wanaonekana watumishi wa Bwana, watuombee watu hawa. Ha? Jamani, hii hawa wanaofanya kazi ya Bwana si ndio wangetuombea? Si ndio wahubiri? Si ndio wainjilisti? Si ndio hawa watuombee mafanikio kwenye ndoa na kwenye kila kitu? Si ndio hawa watuombee? Si ndio hawa tufundishe? Tungeenda kwa hawa wahubiri, hawa wanaofanya kazi ya Mungu aliye hai kweli, vinywani mwao neno la Bwana, Yesu ni Bwana, anaponya, anaokoa, anafanya hiki, hey, utafunguliwa, oh, hey, hey, hey. Kwa maslahi amelaaniwa. Ndio hawa watuombee, ndio hawa watuongoze. Mchanganyiko huo hatuutaki tena kwa jina la Yesu. Nasema hiyo mixture tunaikataa kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, mchanganyiko huo ninaukataa. Hapa ndio maana Mungu anasema kwamba Yesu akasema Baba anawatafuta waabudu halisi, ndio watakao watenda kazi halisi, maana wako fake na hili jina. Laana iko pale. Usifanye kazi kwa mkono wa ulegevu. Jambo lingine namba 4 5 1 2 3 4 5 now. Slacking. S L A C K. Slack. Hiyo ni aina ya ulegevu. Slack. Pole pole na kwa unyonge. Alaniwe mtu kama huyo. Ha? Nini? Pole pole, slack. Slackful. Pole pole na kwa unyonge. Hiyo ni ulegevu. Halo? Bwana amekupa neema kukaa darasani. Tendea haki darasa hili. I'm telling you. Hey. Tendea haki. Kosa mengine yote upate hili hapa. Upate haya unaojifunza yatakuokoa. Halo? Slack. Pole pole. Kwa unyonge. Hii Ni laana. Alaaniwe afanye kazi ya Bwana kwa ulegevu, pole pole na unyonge. Nimeshawahi kuambia mahali hapa ni haraka, tuko speed. Hello? Umejifunza kwa habari ya haraka, very speed, pole pole, alafu kwa unyonge. Ona tu kazi ifanyike. Angalia unafanya kwa speed kiasi gani kazi yako hii, kazi ya Bwana. Halo? Angalia utendaji wako ukoje, wa pole pole, mchaka mchaka hapana, spidi hapana, unakwenda pole pole, yani pole pole ndio mwendo, haraka haraka kawia ufike. Unapeleka wapi ujinga huu? Umepeleka mahali pasipo. Kuna mahali pake, sio hapa kwenye kazi ya Bwana. Halo? Hiyo polepole sio kawia nini nini, hiyo ina mahali pake, sio hapa. Hapa ni haraka. Hautaenda polepole kwa mgonjwa aliyeko mahututi. Umesikia? Wewe kuna mgonjwa hapa yuko mahututi, unaambia pole pole tu, chukua kasanda pole pole, ambia kachukue dawa, unachukua dawa hapo. Nitakutandika humo kwenye kodo kama nesi ni ufai. Upigwe viboko. Unakwenda mgonjwa yuko serious, unakwenda kijinga eti pole pole tu, unajua ndio unafanya pole pole ndio umakini. Uliingiaje hapo kwenye kazi? Amekufa tu, amekufa mikononi mwako, unawajibika. Hapa ni haraka, si ndio? Kuna watu wameokolewa maisha yao kwa haraka. Ambulance pi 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 mbio. Mkijua anakufa, amefikishwa mahali chap chap, kanua, mngechelewa dakika 15 ingekuwa shida hapa. Haraka iokoe maisha ya watu. Halo halo. Halo. Haraka. Chap chap, watu wanakufa, watu wanauawa. Wanafanya kazi pole pole, na yeye pole pole tu. Leta nguvu yako haraka, twende kazini kwa jina la Yesu. Leta nguvu yako haraka, watu waokolewe, watu waponywe. Kungetakiwa watu wenye spidi kwenye kazi ya Mungu, watu ambao ni sharp kwenye kazi ya Mungu, watu ambao wako sleki, wanajivuta, wanachelewa. Unachelewa na alaaniwe. Maandiko yanasema mtu wa polepole na alaaniwe. Mtu anayefanya kazi kwa unyonge unyonge, vitu vinyonge vinyonge, nguvu anazo, anaweza kufanya vizuri, anafanya kwa unyonge, na alaaniwe mtu kama huyu. Maandiko yanasema kazi ya Mungu haifanywi kwa unyonge. Nakumbuka zama zile tunaanza kazi hapa katika mazingira yale ya wakati ule pale, watu mcha Mungu kadhaa kaniambia, "Hey, umeanza kazi sio kama sisi, umeanza kazi kwa nguvu sana. Yaani wewe hujaanza kama umeanza kazi kwa nguvu kweli kweli, jinsi ulivyoanza. Tukiangalia na sisi tulivyoanza." Naambia sasa basi kila mmoja kwa namna yake, sivyo? Hai, nashukuru kama by the way mimi sioni kama vile unasema, lakini kama unaweza kutathmini na kuangalia, nimeanza kwa nguvu. Okay, jina Bwana libarikiwe. Halo? Halo? Hatuwezi kufanya kazi kwa ulegevu na kwa upolepole na kwa unyonge hata kidogo. Maana laana iko. Laana ipo. Kwa hiyo ukiona kwenda polepole, na alaaniwe anayefanya kazi ya Bwana kwa unyonge na kwa polepole. Hiyo ndio maana ya ile ulegevu kwa mujibu wa maana za asili ya neno katika lugha ya Kiebrania, remeyao. Utalikuta pale kwenye ulegevu kwenye Biblia ya Kiebrania, utakuta neno pale remeyao, maana yake ndio hizo. Hello. La mwisho, slothful. Slothful. S L O T H F U L. Slothful.
Hapa ni ujanja ujanja. Fanya kazi ya Bwana kwa ujanja ujanja. Natega tega. Na nilikuwa nangoja nione kwanza watakavyoenda. Wewe unafanya mjanja, unafanya mjanja. Na napima kwanza upepo. Unampima upepo nani? Anaangalia kwanza, yani kwa mtu, yani uongo uongo. Fanya kazi kwa ujanja, yani kwa hila hila, yani manipulation, ujanja ujanja, ni ujanja ujanja. Unajua wako wajanja wajanja, eh? Fanya kazi kwa ujanja ujanja, ukorofi ukorofi, vimekaa hivi, yani hila hila, ujanja ujanja mwingi nini. Naona kama ndio wana akili. Leo kafanya hivi, kesho anakuta amekwambia hivi, anambia ngoja kwanza hivi, yani anajaribu kuingia kama anatoka, apime je na kwa kwaje, yani lugha yake haikai ikiwa imenyoka hivi. Tukisema tumesema, tunakwenda tunakwenda. Haleluya. Tunafanya tunafanya. Amen. Hakuna hila, hakuna ujanja, ni kutoka ndani ya mioyo yetu, ni wa kweli kutoka ndani. Kile tunachokisema tunakifanya kwa moyo wote na kuzidi. Haleluya. Mungu angewafurahia watu kama hawa na kuwabarikia. Ninyi ni miongoni mwa watu kama hawa. Familia hii ni miongoni mwa watu kama hawa. Maneno haya yamekuja kwetu ili kutuondoa kabisa kwenye mitego ya mbwa mwitu wa wabaya hawa. Wasikunase mbwa mwitu wabaya hawa, wakaondoa utendaji wetu ulio bora kwa Mungu, ukajikuta umeangukia kwenye laana, lakini unaifanya kazi ya Bwana, lakini na laana iko juu kwa sababu umefungulia mlango wa ulegevu, hali ya kutokuwa makini, ujanja ujanja, uongo uongo, nitafanya tu mtumishi wa Mungu, nitafanya kazi, baadaye umepotea. Tunaweka maagano ya kufanya hapo, baadaye wakuta mtu mwingine amekaa kwenye kona hivi, anambia ngoja kwanza, nilikuwa nilisema tu, lakini naona kidogo mambo vipi. Ujanja ujanja. Ha? Laana unaifungulia mlango. Sema kwa jina la Yesu, leo nafunga mlango wa laana hii. Ndiyo, mbia nimeokoka, haukwetu huku hamna laana. Kuna laana za nyumbani, ndio hizo hapo. Hizi sio za huko nje, hizi za huko, kazi yako sasa uliotumwa kufanya, uliotumwa unafanya kwa namna gani? Unafungua mlango mwenyewe wa laana, inakuja na kaa nyumbani. Hello, sema kwa jina la Yesu tena, leo nafunga mlango wa laana kwenye maisha ya kwangu. Mungu ametufundisha haya leo ili kufunga mlango wa laana. Amen. Wiki hii na mwaka huu tangu tulipewa agizo la Bwana la kazi ya Mungu, ni kazi zinaendelea. Mungu anatutuma hapa na pale. Hebu ukawe na uwivu kwa ajili ya kazi ya Bwana. Fanya kazi ya Bwana sio kwa ulegevu. Mkono wako usiwe mlegevu kwenye kazi ya Bwana. Haleluya. Toa nguvu zako, akili zako, mwili wako, ufahamu wako, toa elimu yako. Halo? Toa maono yako kwenye kazi ya Bwana. Weka mchango wako wa nguvu, kila ulicho nacho kwa ukamilifu na sio kwa ulegevu. Amen. Sio kwa ajili ya maslahi fulani. Moyo ukishakaa hivyo ni ulegevu tayari. Laana na ije. No. Sema kwa jina la Yesu, nakwepa laana hii. Nakwepa laana hii. Yaani kama ukiwa na mambo na ikemea laana hii, hii laana haikemewi kwa maneno, hii inakemewa kwa kuwa na bidii kwenye kazi, ndio inaondoka. Hii haiondoki kwa jamani, niombee mchungaji, niombee laana hii. Hiyo laana haiondoki kwa maombi wala kufunga, hiyo inaondoka kwa kuwajibika kwa bidii kwenye kazi ya Bwana. Bidii yako. Haleluya. Kwa kila jambo, bidii yako.
Bwana amekubariki na kiwango kikubwa cha bidii. Hakuna asiye na bidii. Kila mmoja amebarikiwa kuwa na bidii. Haleluya. Ukawe na bidii, ukaitumie bidii hiyo kwenye kazi ya Bwana. Bila shaka mbingu zitatufurahia. Usizuie upanga wako kumwaga damu. Neno la Mungu lihubiriwe. Halo? Peleka neno la Bwana. Usipopeleka alaaniwe asiyehubiri. Ndio maana yake upanga. Okay. Kwenye tafsiri ya Amplified imeeleza vizuri. Tutajua kufanya uchambuzi wa kwa kina wakati mwingine. Upanga. Amplified inasema kwamba ambaye haachilii neno la Bwana, agizo la Bwana, haachilii hukumu za Mungu. Neno la Mungu ni hukumu, sio? Hahubiri neno la Mungu. Yesu akasema mimi si hukumu, ila haya maneno nao mnayoyasikia ndio atakayo. Neno lina hukumu. Petro aliposimama akahubiri Injili, sio? Mioyo ikachomwa kwa kuwa ameachilia upanga. Halo? Baadaye sasa ndugu zetu, sasa mioyo yetu imechomeka, tunataka kuokoka. Na ndio umeachilia upanga. Haleluya, haleluya. Sasa alaaniwe asiachilie neno la Bwana, asiyehubiri watu makosa yao. Watu wamekaa tu kuhubiri, hapana. No, watu hao wako chini ya laana. Tunataka kuepuka laana hii ni kutoka na kuhubiri. Achilia upanga. Asiye achilia upanga na alaaniwe. Kwa hiyo watu kama wakikaa bila ya kuhubiri, bila ya kutuma wahubiri, hao wako kwenye laana. Mtu wa Mungu, wao kwenye. Sasa hivi haya maneno tutayaondoaje haya kwetu? No way out, ni kufanya kazi. Hubirini, fanyeni kazi, toeni fedha injili iende mahali, toeni nguvu zenu injili iende mahali. Laana tumeikaribisha. Watu wanakaa makanisani hawana mpango wa kuhubiri, miaka inaisha. Tunaikataa laana kwa jina la Yesu. Tunaachilia upanga, tunakataa nini? Sasa unaniambia mchungaji, haya ni ngumu. Mwambie sasa wewe unataka laana ije? Yaani kuna mtu mmoja anapinga pinga kuhubiri, anambia sasa wewe unataka kutuletea nini? Laana. Funga mdomo wako, lete pesa, twende kazini. Oh, sina hela, kalime kibarua, twende. Maana pia kama huna hela ni kuleta laana. Kuna hela ya injili, kosa ya kula na kupaka rangi nywele, kosa hiyo ya injili haikosekani. Lete hela tuondoe laana. Watu wamekaa kimya, watu wamekaa kimya, watu wamekaa kimya. Lete nguvu zako tuondoe. Twendeni tuondoe. Sasa wewe kaka, naenda nyumbani kwangu leo ni weekend ya kupumzika, holiday. Holiday meaning umelala. Laana itakuja nyumbani kwako bila tatizo. Tunakwenda kazini kwa kuondoa laana. Tunawajibika kwa kuondoa laana. Haleluya. Mwambie yako twende kazini tuondoe laana. Simama kwa miguu yako. Haleluya. Haleluya. Haleluya.